Tukiendelea ni kuwa nchi hii inaomboleza kifo cha mshairi maarufu Abdallah Mwasimba ambaye alifariki jana jioni. Mwasimba ambaye alizikwa leo alasiri katika makaburi ya Kariokor alizaliwa mwaka 1937 huko Matuga, kaunti ya Kwale.
Wasaa umeshafika, tarumbeta zinalia, ndoto itawa hakika, uzawa kushuhudia. Wakenya twajumuika, ngariba amewadia. Kizaliwacho ni bora, Kenya tunajivunia.
Ni sauti ya Abdallah Mwasimba ambaye kwa muda mrefu wa maisha yake aliwatumbuiza wengi na mashairi yake ya aina ya kipekee ambayo mbali na kuchesha pia yalikuwa na wosia. Na hii leo ilikuwa safari ya mwisho ya msanii ambaye kazi yake imenakiliwa vyema katika lugha ya Kiswahili na alikuwa miongoni mwa wasanii waanzilishi wa iliyokuwa Sauti ya Kenya, kwa sasa shirika la utangazaji nchini KBC, wakati wa vipindi maarufu kama vile Tushauriane na Ushikwapo Shikamana. Watu wachache wa familia yake na marafiki wakihudhuria mazishi katika kaburi la Kariokor kuambatana na kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 ambapo walimpa mkono wa buriani. Wale waliomfahamu wakimwenzi msanii ambaye uweledi wake wa mashairi ya Kiswahili ulimtunukia mashabiki wengi na tuzo la kitaifa, ikiwa pamoja na tuzo aliyokabidhiwa na Rais Uhuru Kenyatta miaka 2 iliyopita.
Kila mmoja katika East Africa anamkumbuka Bwana Abdallah Mwasimba, kwanza kama mtu mcheshi mwenye kumpenda watu, na pia ni mtu ambaye anamcha Mungu sana, na kila mmoja, watoto, watu wazima, wamekuwa ni marafiki zake, na nimefurahi na kusikitika at the same time ya kuwa Mwenyezi Mungu amemchukua, na tunamuomba Mwenyezi Mungu amweke pahali pema peponi.
Mwanawe wa kiume Mwasimba Abdallah akimwelezea babake kuwa rafiki na mwalimu.
Sisi tumkumbuka mzee kama mwalimu, maana ametufunza mengi duniani. Na pia amewafunza watu wengi tu kwa jumla, na kuna hata katika familia kuna wengi pia wameingia kwenye media.
Wale waliotangamana naye katika shirika la utangazaji nchini KBC kama vile Khadija Ali na Badi Muhsin wakisema Mwasimba alikuwa mtaalam stadi.
Tutamkumbuka sisi ambao tulipita katika mikono yake, hasa kwa upande wa lugha ya Kiswahili. Alitukuza lugha ya Kiswahili na pia hasa vipindi vya Ushikwapo Shikamana.
Mwasimba alikuwa mghani mzuri sana sana. Nimefanya naye kazi miaka mingi sana, tangu miaka 80, tangu ilipokuwa VOK mpaka imekuwa KBC. Tumefanya vipindi vingi sana ambavyo vilivutia watu wengi sana, kipindi ambacho kilikuwa na wasikilizaji wengi sana kwa sababu ya namna alivyokuwa akighani Mwasimba. Sauti yake ilikuwa nzuri, alikuwa akijua namna ya kucheza na sauti yake.
Kwenye risala zake za rambirambi, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini Daktari Naim Bilal akimtaja Mwasimba kama mmojawapo wa washairi maarufu zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na msanii wa redio ambaye aliwatumbuiza na kuwahamasisha wengi na sauti yake ya ushairi na talanta yake isiyo na kifani. Bilal akisema nchi hii imempoteza msanii tajika. Marehemu Mwasimba amewacha watoto watatu, wajukuu kadhaa na vitukuu. Marehemu Abdallah Mwasimba atakumbukwa kama mtu wa watu, mshairi tajika na gwiji katika taaluma ya wanahabari. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1, Nairobi.